Kama ilivyo kawaida ya kazi yoyote ile, huwa hapakosi changamoto kama yalivyo mafanikio. Zipo changamoto tunazokutana nazo sisi kama wavuvi na wananchi wako. Ufanyaji kazi wa leseni na ugumu katika utekelezaji, hasa kwetu sisi ni kuwa leseni yetu ni ya dagaa, lakini inaendana na uvuvi wa sangara. Leseni hiyo inatakiwa ifanye kazi siku 365 mwaka mzima, lakini tunafanya kazi siku 246, ambapo kwa mgawanyo wa mwezi ni siku 20 kila mwezi, na ndani ya siku 20 kuna siku za upepo, hivyo katika mwezi unajikuta umefanya kazi siku 7 mpaka 10. Wakati huo huo unajikuta unatakiwa kugharamia kambi, chakula, kulipia mikopo ya benki. Hivyo sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, inatuia vigumu katika ufanyaji kazi. Mheshimiwa mbunge na mgeni rasmi, tunaomba mamlaka zinazohusika kutuangalia katika swala hili kwa kuweka usawa katika ufanyaji kazi hili, hata katika siku 365 walau tufanye siku 500. Sisi kama wavuvi, licha ya mafanikio tuliyoyapata, tunayo maombi kwako kama ifuatavyo. Nyavu 10 kwa ajili ya dagaa, ambapo kila nyavu moja gharama ya shilingi 650,000, na endapo tutapata nyavu hizi tunakuahidi tutaongeza idadi ya vijana kwenye ajira kutoka 146 kufikia 300. Hivyo hilo ombi ni letu kwako Mheshimiwa mbunge wetu. Mikopo kwa vijana. Sisi vijana tunaomba kupitia mfuko wako wa jimbo mikopo ambayo tuko tayari kuirejesha kwa kutugawia katika vikundi, na tunakuahidi pesa hizo tutazitumia katika mnyororo huu wa uvuvi na si sekta nyingine.
Kwamba mlianza na boti 4, sasa mnazo 16. Lakini pia juzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anagawa boti hapa na nyinyi mkapata. Lakini kwa taarifa yenu tu, katika boti zilizotolewa jumla ya vizimba 57 tumevipata vya wafuga samaki katika vikundi 7. Mama Samia oye! Na vikundi hivyo vina pia vyama vya ushirika 5. Lakini kama wilaya tumepata boti 7 za uvuvi wa kisasa kabisa aina ya fiber boti, ambavyo kwa vyama vya ushirika 6 wameweza kupata na mtu binafsi mmoja amepata. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa wengine, kundi lingine kupata. Kwa hiyo swala hili litakuwa ni endelevu. Kama siku ile nilivyoongea pale uwanja wa Nyamagana, ndio kwanza awamu ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameanza kuwawezesha wavuvi. Wote ni mashahidi, hapakuwa na uwezeshaji mkubwa kama ambao tumeupata. Hatuna budi kuendelea kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan afya njema na maisha marefu, lakini hatuna budi kuendelea kuenzi namna ambavyo anayakumbuka makundi yote, hususan kundi la wavuvi ambalo lilikuwa limesahaulika. Tumpe maua yake Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona miradi mingi inaendelea, lakini ukizungumzia maji umezungumzia maisha. Maji ni uhai, bila maji manake hakuna kitu. Lakini tunapozungumzia uchumi, hasa uchumi wa wana Ilemela, Ilemela yetu ina square kilomita 1080, lakini katika 1080 square kilomita 800 karibu 80 na ni maji. Manake uchumi wa Ilemela umelala ziwani. Ilemela, hiyo jicho la Ilemela linaangalia zaidi katika ziwa, kwa sababu ndiko hasa uchumi wa Ilemela umelala huko. Mbali na kupewa vitendea kazi, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu ya Ilemela ametupa bilioni 33.5. Ni Kayenze ndogo imepewa bilioni 2 na milioni 600, sio kitu kidogo. Lakini bado mwalo wetu wa Kirumba ambao ni sehemu kubwa ya soko la kimataifa wamepewa bilioni 17 milioni 400, milioni 420. Hiyo yote ni kutaka kuwezesha wavuvi waweze kukaa katika mazingira mazuri, lakini waweze kufanya kazi yao bila tatizo lolote. Maombi yenu mmeyaleta, tumeyasikia. Mmeomba swala la nyavu 10, mmeziomba na mkasema bei yake. Sasa hapa mimi nasema tutashirikiana na Mheshimiwa Mashamba, na mmezungumzia mfuko wa jimbo.
Kwa tutaangalia kwenye mfuko wa jimbo, lakini tutaangalia kwenye ule mfuko mkubwa ambao unakopesha vijana bila riba. Na mfuko ule umesimama kwa miaka miwili. Umesimama kwa miaka miwili, sasa hivi umekusanya pesa nyingi ya kutosha. Mtakachowaomba nyinyi, hakikisheni vikundi vyenu vimesajiliwa vizuri.
Vijana wenzangu ambao wapo nje huko wasione kwamba ziwa ni utajiri. Ni utajiri mradi uwe na malengo. Yani ukiwa na malengo utaona ni ajira, lakini usipokuwa na malengo huwezi kuona ni ajira. Fursa ni kubwa na pia ziwa ni utajiri. Boti za mama zinatusaidia kwa sababu cha kwanza zinatambua samaki ziko wapi, yuko mbali gani, kwa sababu tuna kifaa ambacho kinaitwa fish finder ambacho kazi yake ni kuweza kutambua samaki yuko mbali gani. Kuna zuio ambalo lilikuwepo la serikali, ambalo serikali kama serikali iliweza kupendekeza kwamba tupunguze siku kutoka siku 30 za kuvua dagaa mpaka siku 20. Na baada ya kufanya hivyo mpaka leo tuna mwaka ambao umeisha, tija imeonekana.